Kikao chetu cha leo ni kwa ajili ya kutoa mwaliko kwa Chama cha Waigizaji na wadau wote wa uigizaji wa filamu, michezo ya kuigiza, michezo ya jukwaani, michezo ya tamthilia na kadhalika. Tunatarajia kuwa na kongamano ambalo linakadiriwa kuwa na wadau 1000, kongamano ambalo tutalifanya katika ukumbi wa Suma JKT uliopo Mwenge mkabala na kanisa la Efata siku ya tarehe 15 mwezi wa 4 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mkutano huo au kongamano hilo limeandaliwa na Bodi ya Filamu Tanzania kwa kushirikiana na Chama cha Waigizaji Taifa. Lengo kuu la mkutano au kongamano hilo ni kuwajengea uwezo wadau walioko katika sekta ya uigizaji, na lina kauli mbiu, kongamano letu lina kauli mbiu inayoitwa Tujitambue, Tujithamini, Tujitangaze. Tujitambue, Tujithamini, Tujitangaze ndio kauli mbiu yetu. Na mambo ambayo tutayazungumzia katika kongamano hilo ni mengi, lakini nitawapitisha katika mambo machache. Kwanza, tutapata au mada kuhusiana na swala zima la branding and management. Tunatambua branding, marketing and management. Tunatambua wadau wetu wengi wa uigizaji wamekuwa wakitumika katika matangazo, katika uigizaji, lakini namna gani wanajitangaza ili thamani yao iongezeke. Kwa hiyo ni eneo la kwanza ambalo tutazungumzia. Eneo la pili ambalo tutazungumzia ni nafasi ya muigizaji katika kuleta ubora wa filamu. Mwigizaji ndiye anaonekana katika kamera, ndio anaonekana katika screen, ingawa wanaosababisha ile screen wako nyuma ya kamera. Lakini ni kwa namna gani sasa anavyochangia umuhimu wake katika kuzalisha filamu bora. Mada ya tatu ambayo pia tutazungumzia ni thamani ya mwigizaji na umuhimu wa weledi katika uigizaji. Kwa hiyo thamani ni jambo moja, lakini kulifanya lile jambo kiweledi ni swala lingine. Kwa hiyo ni eneo lingine ambalo kwenye kongamano pia tutapata hiyo mada. Lakini nyingine ni swala la haki na makubaliano. Wengi wa wadau wetu hasa waigizaji wanapopewa role za kuact, hana na nyaraka yoyote inayomtetea kujua maslahi yake ni nini na yanaishia wapi. Ni wakati sasa tunadhani kwamba wathaminiwe kama wafanyakazi wanaofanya kazi zenye staha na wapate kipato stahiki kulingana na kazi wanayofanya na iwe katika maandishi. Tunatambua mmiliki wa filamu ni producer, lakini filamu haizaliwi bila mwigizaji. Kwa hiyo ni vizuri kukawa na uwazi katika kile anachostahiki na kiwe katika makubaliano. Mada ya tatu ambayo itawasilishwa ni swala la nidhamu ya fedha, financial discipline. Tunatambua kwamba watu wanapata mapato mbalimbali, lakini tunadhani tuna wajibu kama serikali kwa kushirikiana na wanaopigania maslahi yao, Chama cha Waigizaji Taifa ambao chini yake kuna vyama vya mikoa, kuhakikisha kwamba kile kidogo anachokipata akifanyie bajeti nzuri na kiweze kumfanya aendelee kuishi na kuendelea kumlinda, ikiwepo kuweka labda jengo kama anaweza kujenga na kuwa na vile vitu ambavyo vitasaidia katika ustawi wa maisha yake. Kwa hiyo tutakuwa na mada hiyo itakayotolewa pia na wataalamu wabobezi. Lakini vile vile tutakuwa na mada inayohusu thamani na heshima ya waigizaji, na mada nyingine ni kuhusu umuhimu wa mitandao katika kujitangaza na kukuza soko la waigizaji. Sambamba na hilo, tutakuwa na viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali Ambao pia tutawapa nafasi ya kuzungumzia swala la maadili. Nitoe wito kwa waigizaji wote Dar es Salaam na maeneo ya jirani na Dar es Salaam kutafuta wasaa wa kuja kwenye warsha hiyo, kwenye kongamano hilo. Ni kongamano la muhimu sana na nina hakika watakaoshiriki na wakakaa mpaka mwisho hawatajutia kuitumia siku yao ya tarehe 15 katika kazi, katika kongamano hilo.
Wengi wetu tumekosa kufahamu ile misingi, lakini serikali kupitia Bodi ya Filamu imeona sasa ni vizuri kukutana na sisi kutufundisha namna ya haki zetu zilivyo, maadili ya kazi yakoje, thamani ya kazi tunayoifanya. Tunafanya kazi kubwa sana tofauti na thamani ambayo kazi zetu zinakuwa nayo. Lakini siku hiyo kutakuwa kuna pamoja na wawezeshaji watakao kuwepo, lakini kutakuwa kuna live performance ambazo zitafanywa na waigizaji wenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waandishi wa habari. Sisi na ninyi ni mapacha kabisa. Sisi na ninyi tunategemeana mno. Ninyi mnaweza mkaamua kutubomoa na kutufuta kwenye ulimwengu huu wa kazi tunazozifanya, lakini ninyi pia mnaweza kutusaidia kuirudisha tasnia yetu kwenye kilele. Tunachokihitaji kama waigizaji sio fedha. Watu wengi wanasema hatuna fedha za kuproduce, hatuna fedha za kufanya kazi zetu. Tunachohitaji sisi ni kujitambua na kujithamini, alafu ndio tuingie kwenye kujitangaza ambako huko ndiko tutapata fedha. Kwa hiyo serikali yetu imeona hili jambo ni jema, na mimi niwaalike waigizaji walioko hata mikoa ya jirani. Nimeona juzi kuna shabiki mmoja wa Simba ametembea kwa mguu kutoka Mbeya kuja kuangalia mechi ya Simba na TP Mazembe ambayo haikuzaa matunda. Lakini wako waigizaji huko mikoani leo anashindwa kutembea kwa mguu kuja kupata madini ambayo yatamsaidia yeye kujitambua na kujithamini na kupata kile ambacho anastahili kukipata. Kwa hiyo niwashukuru sana nanyi waandishi wa habari, na habari hizi ninawaomba ziende kila mahali, na kwa kupitia vyama vyetu vya mkoa, mahali popote wanaposikia wawakilishi ambao hawajafika pamoja nasi, tutangaze tu kwamba hili jambo limeandaliwa na Bodi ya Filamu kwa kushirikiana na chama chetu cha waigizaji.